Oh, sisi bwana unajua tuliruhusiwa na spika kuingia kwenye bunge. Spika alituruhusu. Nyie si wanasiasa nyie? Nauliza swali, nyie si ni wanasiasa? Katiba ya nchi inasemaje? Kwamba unaingia bungeni kwa sababu spika amekuruhusu. Nauliza swali, unaingia bungeni kwa sababu spika amekuruhusu? Sasa kuna vitu viwili hapa. Kuna katiba ya nchi upande wa kulia, kushoto kuna spika. Nyie mnafuata nani? Mnafuata spika au katiba? Usiondoke hapo, jibu maswali yangu. Kulia kuna katiba ya nchi, katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kushoto kuna spika. Ninyi mnafuata kipi katika siasa zenu? Mnafuata spika au mnafuata katiba? Katiba inasema kwamba lazima uwe na chama cha siasa ili uwe mbunge. Mna chama cha siasa? Nasema hivi, hizo hela ambazo mlipewa kuanzia lini tunakwenda kuhesabu na tunakwenda kumuomba kabisa kwa unyenyekevu mkubwa Mheshimiwa Mama Rais wetu, hizo hela mzilipe. Hatuwezi kufanya mchezo na mambo ya katiba ya nchi. Mnapoanza kuchezea chezea katiba kama mnavyofanya, manake mnatengeneza legacy ya hovyo kwamba atakuja spika mwingine mwaka 2070 naye atafanya ujinga huu. Yule mzee wetu yule kule Zanzibar kule, Mzee Jumbe, aliponyang'anywa tu namna hii ule wanachama wa CCM, pap, alikuwa rais yule, wakamnyang'anya wanachama wa CCM, pap pap, akapoteza urais. Mzee akatoka Zanzibar akaja akajituliza huku Dar es Salaam. Yaani rais amenyang'anywa wanachama akapoteza urais. Nyie mmenyang'anywa wanachama, mmeng'ang'ana na ubunge. Hizo hela mtazilipa mwaka huu. Kwa kweli Mheshimiwa Rais utusaidie, walipe hizi hela. Sio kama tunawachukia, sio kama majungu, hatuchukii mtu. Lazima tusimame kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana ndiyo msahafu wetu kama Watanzania. Mtu yeyote anayechezea katiba ashughulikiwe hapo kwa hapo. Sasa naye spika, yani hao wamo kwenye bunge kwa sababu gani? Kwa sababu ulipenda tu mwenyewe, si ndio? Yaani ukajiona wewe ni mwamba, ukajimwamba fai. Yaani ukachagua kuvunja katiba kwa sababu ya ubabe wako kwa nafasi ya uspika ambayo umepewa na katiba hiyo hiyo. Hivi uspika umeupatia kwenye magazeti au wapi? Sio kwenye katiba. Katiba ndio ina define powers na moja wapo ni ya spika. Sasa hiyo katiba iliyokupa powers wewe unaikanyaga tena. Mnaudhi agaya. Unajua nyie ni wanasiasa, sisi wengine haya mambo tunayazungumzia kwenye kiwango tu kile cha elimu ya uraia basi. Lakini sisi mimi sio mwanasiasa, mimi ni mwana ukweli. Sasa wewe kwa mfano unajua kabisa katiba ya nchi inasema kwamba unatakiwa uwe na chama ili uweze kuwa mbunge. Yaani wewe mwanasiasa unatakiwa uwe kwenye chama cha kisiasa, ndipo sasa unaweza ukawa mbunge. Sasa wewe umeingia kwenye bunge wakati chama huna, ulishafukuzwa kwenye chama. Kwenye chama walikufukuzaga, lakini bado umeng'ang'ania mle bungeni. Yaani tuseme wewe mle bungeni umeng'ang'ania kwa sababu ni uzalendo au ni hela? Jamani, nataka majibu. Yaani tuseme wewe una uzalendo. Sasa uzalendo wako unaopingana na katiba. Sikiliza, mzalendo wa kweli ni yule ambaye anaheshimu katiba ya nchi. Yaani ni hivi, hata spika lazima tumhoji maswali. Hivi spika kweli wewe ni mzalendo au ni hela tu na umaarufu? Ndugu zangu, ifike wakati tuwe serious. Katiba ya nchi ndio Quran, nasikia ndio Biblia ya Watanzania. Mnapochezea chezea hii katiba, maana ni kwamba mnaweka modo ya hovyo kiasi kwamba anaweza akaja pengine mtu mwingine, spika mwingine kule mwaka 2050 na akafanya haya ya ujinga ujinga ambao mnafanya. Nasikia mpaka mbwa anakasirika kule. Unasikia? Nasema hivi, ninyi ambao ni wanasiasa na ambao mnajua hamna chama, ondokeni kwenye bunge, vinginevyo mnatuibia na zile hela lazima mzilipe. Mzilipe, ndio, mzilipe. Okay. Ni kwamba kila mwanajeshi lazima awe na kikosi chake. Ukiona mwanajeshi wa jeshi la wananchi, huyo mwanajeshi na magonda yake yale, ni kwamba kuna kikosi fulani ametoka.
Hakuna mwanajeshi asiyekuwa na kikosi. Unisikilize vizuri, najua nakoenda, najua, unisikilize. Na nikifika mwisho utasikia raha tu. Subiria pale ulipo. Kwa hiyo kila mwanajeshi lazima awe na kikosi chake. Ukimkuta mtu amevaa magwanda ya jeshi na halafu hana kikosi, huyo ni jambazi. Piga simu polisi haraka, waambie watu wa jeshi, MP waje wambebe wampeleke huko. Unakuwaje umevaa magwanda ya jeshi la wananchi wakati una kikosi? Kila mwanajeshi ana kikosi chake. Number 2, kila mchezaji wa Super League Tanzania, kila anayecheza Super League Tanzania au ambaye anatamani kucheza Super League Tanzania lazima awe na timu yake, lazima awe na timu. Huwezi ukawa mchezaji unataka kucheza Super League ya Tanzania alafu una timu. Yaani wewe eti kwa sababu umevaa jezi. No. No, no, no. Kila anayetaka kucheza Super League Tanzania lazima awe na timu. Tulia, naenda sehemu na kupeleka polepole, ni kufumbwa macho. Okay. Ni hivi. Hata ukienda kule Bahi kule kwa Mheshimiwa Spika. Kwa Mheshimiwa Spika kule Bahi, ile shule ya msingi aliyosoma ile. Ukaenda chooni kule ukakuta kuna nyuki. Nyuki wanazungazunguka chooni kule. Si unajua nyuki wanavyofanyaga? Hivyo hivyo. Ukaona nyuki chooni, hata kama yuko mmoja, nataka ufahamu kitu hiki ya kwamba kila nyuki ana mzinga wake. Yaani wewe usimuone pale chooni hivi anazungazunguka hivi na hivi, anachukua sijui nini hivi na hivi, ukafikiri yani ndio hivyo tu. Yule nyuki ana mzinga wake. Kuna sehemu anakwenda kuna mzinga wake. Umesikiliza eh? Twende pole pole. Kila nyuki ana mzinga wake. Ukiona mtu anakula ndizi au anamenya ndizi, kila ndizi ina mkungu wake. Hakuna ndizi imetokea tu namna hiyo eti kwenye mgomba tu iko peke yake. Kila ndizi ina mkungu wake. Nataka nimalizie. Kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kwamba hivi, huwezi ukawa mbunge katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuwa na chama cha siasa. Kwa hiyo inatakikana iwe hivi, kila mbunge ana chama chake. Sasa ukiona kuna mbunge yuko bungeni na hana chama, hayo ni mazingaombwe ya Tanzania, watu walioamua kuvunja katiba, kuikanyaga kanyaga na kuiponda ponda katiba ya nchi yetu, kwa sababu inatakikana ya kwamba kila mbunge lazima awe na chama cha siasa. Agaya.